Falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Mimi naitwa Nicholas John bwana, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Karibu nikujuze kikosi ambacho kitakwenda kuimaliza Vital'O kutoka pale Bujumbura, Burundi. Kwa hivyo wanakwenda kucheza na wananchi.
Mm.
Amezungumza vitu vingi sana afisa habari wa Vital'O ya Burundi. Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Tafsiri yake ni kama amewachokonoa wananchi, na wananchi sasa wana kikosi cha mauaji ambacho kinakwenda kumaliza shughuli mapema tu.
Mm. Ndio.
Yusuf Katalambula. Lakini kabla hatujazungumza chochote, mimi pamoja na Yusuf Katalambula, bwana michezo mwenzetu, acha nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality.
Sahihi kabisa.
Bana, Bati Quality ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo na zile zenye matilio ya chenga chenga na mfano wa kigae pia zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua mabati ili uweze kupata kitu kilichokuwa bora zaidi kutoka Bati Quality. Katalambula Yusufu bana, Young Africans na Vital'O, mchezo wa hatua ya awali kabisa unakwenda kupigwa Chamazi.
Yes. Sahihi.
Umeelewa vizuri, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam.
Mm. Yes. Dar es Salaam.
Umeelewa eh?
Mm.
Nataka utupe kikosi cha Yanga ambacho kinakwenda kuifanyia mauaji timu ya Vital'O. Huu ni mchezo wa kimataifa.
Mm. Yes.
Yanga ikishinda, Tanzania imeshinda.
CAF Champions League imeshinda. Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Karibu Katala.
Ni Young African dhidi ya Vital'O.
Yes.
Kwanza tukiweka sawa rekodi ni kwamba hawa hawajawahi kukutana kwenye michuano yoyote ile, lakini kwa wale ambao wanajiuliza Vital'O ni timu gani?
Okay.
Mwaka 2020 Vital'O alikuja katika tamasha la Simba Day na aliweza kufungwa goli 6, alifungwa goli 6 kwa 0.
Yeah. Yes.
Lakini hawa pia Vital'O juzi tu hapa walikuja kucheza kwenye tamasha la Pamba. Tukaona jinsi ambavyo wamecheza na Pamba. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo pengine labda Young Africans hayupo kwenye rekodi zake aliwahi kucheza naye, hata Vital'O pia hayupo kwenye rekodi zake ambayo amewahi kucheza naye.
Yes. Okay.
Lakini mchezo huu umekuwa na attention kubwa sana kutokana na kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa na afisa habari wa Vital'O.
Afisa habari wa Vital'O ya Burundi.
Yes, aliongea vitu vingi sana.
Ndiyo Katala.
Lakini kwangu mimi naamini Young Africans kikosi chochote ambacho yeye atakipanga atapata ushindi dhidi ya Vital'O. Hii ni kwenye makaratasi. Bado tunaheshimu mpira wa miguu kwa sababu hata Simba alitolewa na Jwaneng Galaxy, tena alipotolewa alishinda goli 2 ugenini, akaja nyumbani akapata tena goli la 3.
Yes. Yeah. Yes.
Full time 3-3 kuna aggregate, Simba anatoka.
3 3.
Kwa hiyo hata Vital'O pia uwezo wa kumfunga Young Africans anao kwa kuheshimu mpira, lakini ukija kwenye makaratasi sioni.
Anao. Ndio.
Hata tukija kwenye jicho la kawaida pia sioni Vital'O akifanya hivyo.
Ndio.
Lakini sasa unahitaji kikosi, ni kikosi gani?
Yes.
Kiukweli sidhani kama Miguel Gamondi ataingia kwenye mtego wa mashabiki wengi, kwa sababu naona kwenye mitandao, lakini pia nimeona afisa habari wa klabu Young Africans Ally Kamwe akisema kwamba hii timu wameongea sana, tutawekea kikosi cha mauaji na kadhalika, ili wafungwe nyingi.
Ndio.
Kwangu mimi naamini hii ni michezo ambayo inaongeza kitu kwa wachezaji wa klabu.
Yes.
Nakumbuka miaka kadhaa ya nyuma wakati EPL hawajafanya vizuri sana UEFA Champions League, ilikuwa anayeshika nafasi ya nne anaenda kucheza michuano, anaenda kucheza hatua za awali ili kuingia kwenye hatua makundi ya CAF ya UEFA Champions League.
Yeah. Ndio.
Nilikuwa naona hata Arsenal, nakumbuka mara ya mwisho alicheza na Udinese, ulimuona Arsenal Wenger aina gani wachezaji ambao aliwatumia.
Yeah.
Unaona hii ni michezo ambayo unaenda kutengeneza rekodi kwa baadhi ya wachezaji. Naamini Young Africans kuna wachezaji ambao hawajawahi kucheza michuano ya CAF Champions League, hususan hao ambao wengine wameingia wapya, kwa maana kina Khomeini Abubakar, Azizi Andambwile alicheza CAF Confederation Cup, kucheza Champions League na kadhalika.
Yes. Yeah. Okay.
Kwa hiyo Miguel Gamondi naamini anaweza akautumia mchezo huu ili kutengeneza rekodi kwa baadhi ya wachezaji. Hata ikitokea kesho na kesho kutwa ameacha kucheza mpira kwa sababu yoyote ile, basi anaweza kukaa akasema niliwahi kucheza mechi fulani, mechi fulani za kimataifa.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi natamani nione Miguel Gamondi akiingia na kikosi cha wachezaji ambao Watu wengi haipo katika fikra zao, wengi washapanga Pacome, Aziz Ki, Max na kadhalika. Kwangu mimi golini angeanza na Abuutwalib Mshery, aanze golini katika mchezo huu, naamini anaweza akaperform vizuri sana, hata kama ikatokea pia akatamani pia kucheza na Komina Bakar ili na yeye aingie katika orodha ya wachezaji ambao wamewahi kucheza michuano ya CAF Champions League, aanze.
Okay. Yes.
Kwa hiyo kipa yoyote kati ya hao wawili akianza, kwangu mimi Miguel Gamondi itakuwa amefanya kitu cha maana sana, huku akimpunguzia baadhi ya mechi Djigui Diarra akipumzika katika mchezo, kwa sababu kama kipa yule akianza pia bado naamini Young Africans atakuwa hapo katika ubora wa hali ya juu.
Yeah. Okay.
Lakini ukija kwa mafullback yao, kwa Satolo amecheza mechi nyingi sana za CAF na ametonyesha. Kwangu mimi ningetamani kwenye eneo la fullback namba 2 akacheze Kibwana Shomari, akacheze katika eneo hilo.
Ndio.
Nikija kwenye fullback namba 3 Nickson Kibabage amecheza CAF Champions League tena dhidi ya Al Ahly na tuliona performance yake. Kwa hiyo kwangu mimi Chadrack Isaka Boka natamani muone katika eneo la namba 3. Faida ni yeye pia kuingia katika orodha ya wachezaji ambao wamecheza CAF Champions League, lakini pia yeye pia kumuongezea aendelee kuizoea Young Africans, kwa sababu tangu aje amecheza mechi chache ambazo pia anahitaji yeye kuendelea kucheza mechi nyingi ili aendelee kutengeneza chemistry nzuri zaidi katika kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Tukija katika mabeki wakati, yupo captain Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza akaanza katika lile eneo la kati, lakini hapo mwalimu angeingia na Dickson Job ili kumpumzisha Ibrahim Bacca, kwa sababu Ibrahim Bacca amekuwa akicheza na eneo la namba 4 na namba 4 anakuwa ni mtumwa namba 5.
Okay. Yes.
Kwa hiyo unaona anakuwa anafanya kazi chafu nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo naye apate muda wa kupumzika na ili tuone kipi ambacho watakiongeza hawa wengine ambao wapo bench. Kwa hiyo katika eneo la fullback, kwa maana fullback ya kulia akae Kibwana Shomari, fullback ya kushoto Chadrack Isaka Boka, mabeki wa kati Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Yes. Mwamnyeto, okay.
Kwenye double pivot, kwa maana kwenye 6 na 8, kwenye namba 6 Azizi Andambwile.
6 na 8.
Huyu ni mchezaji mpya ambaye tuliona alikuwa akifanya vizuri na Singida Fountain Gate, lakini pia alikuwepo katika michuano ya CAF Confederation Cup msimu uliomalizika.
Okay. Yes.
Kwenye CAF Champions League hatujawahi kumuona. Pia natamani mwalimu aanze na Azizi Andambwile kwenye eneo la namba 6, na kwenye eneo la namba 8 yupo Abubakar Shwaboi, naye tunatamani tumuone.
Okay.
Nafika hatua mpaka watu wanakuambia tunamsahau Abubakar Shwaboi Babu Kaju akae katika eneo hilo.
Yes. Babu Kaji.
Lakini kwenye viungo 10, viungo watatu wa juu, kwa maana kwenye namba 10 pamoja na winga kulia na kushoto. Kwenye namba 10 Clatous Chota Chama akianza pale naamini atakuwa na mchezo bora sana, lakini pia atajaribu kuziba midomo ya watu wengi ambao wanaongea hana furaha na kadhalika.
Yeah.
Yaani watu sasa hivi wamekuwa wasemaji wa watu wengine.
Wa wachezaji, okay.
Anakuambia mtu ana furaha. Kwa hiyo Miguel Gamondi ajaribu kumchezesha hapo, naamini atafanya kitu kilichokuwa bora sana. Lakini kwenye eneo la namba 7 na namba 10 yupo bwana mdogo Dennis Nkane.
Yes. Nkane.
Natamani pia nimuone katika mchezo huo, na naamini atafanya vizuri sana katika eneo la winga ya kulia.
Yes.
Lakini kwenye eneo la winga ya kushoto mwalimu anaweza akaingia na lazima pia awepo mtu mmoja ambaye anaweza akifanya kilichokuwa bora. Maxi anatumia energy kubwa sana. Pacome Zouzoua aanze katika eneo hilo, kwa sababu mbali pia na magoli ambayo watu wanataka, pia wanahitaji burudani.
Okay.
Kwa hiyo Pacome Zouzoua aanze. Kwa hiyo kwenye kiungo cha Dennis Nkane, Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua, naamini watu watapata kitu kilichokuwa bora zaidi.
Ndio.
Na kwenye eneo la namba 9 Jean Othos Baleke aanze katika eneo hilo, kwa sababu Clement Mzize tumemuona katika michezo ya Ngao ya Jamii, lakini pia tumeona Prince Mpumelelo Dube.
Yes. Please Mpumelelo Dube.
Kwa hiyo Jean Othos Baleke hatujamuona. Zilikuwa zinazagaa taarifa ambazo nilijaribu kuwasiliana na moja ya viongozi wa Young Africans, akaniambia atanijibu, lakini bado hakunipa majibu kuhusiana na Jean Othos Baleke kwamba kuna kitu fulani ambacho bado hakijakamilika ambacho pia hakuweka wazi. Sina hakika kama tayari kimeshakamilika ama vipi, lakini naamini kama kimekamilika kipo sawa, basi Jean Othos Baleke ningetamani muone katika kikosi hicho. Kwa hiyo hiko ndio kikosi ambacho naamini Miguel Gamondi akianza nacho Kitafanya vitu vingi sana. Kwanza naamini kina uwezo mkubwa wa kuipa ushindi Young Africans, lakini pia upo uwezekano mkubwa pia wachezaji pia kujiona pia na wao bado wapo katika, hata kama mchezaji alikuwa anafikiria sana labda kukosa namba, lakini akienda kucheza hapo atapata namba.
Yes.
Lakini pia wachezaji wengi pia wataendelea kuongeza CV zao wataendelea kuongeza CV hasa katika michuano mikubwa ya CAF Champions League.
Ndio, Katalambula Yusufu amezungumza mengi na mazuri na kikosi cha ushindi, lakini cha kwangu mimi bwana kiko tofauti kidogo na Yusuf Katalambula. Golini Djigui Diarra, namba 2 atacheza nani? Hatari kweli kweli, Kouassi Attohoula Yao Bwite Jeshi, lakini namba 3 atacheza Shadrack Isaka Boka, nambari 4 na 5 Dickson Job pamoja naye Ibrahim Abdullah Bacca Koplo Baka. Namba 6 Khalid mwana wa Ucho, alafu pale namba 7 sasa anakwenda kucheza Maxi Mpia Nzengeli. Namba 8 anakwenda kwanza mtu mmoja anaitwa Duke Abuya, alafu namba 9 anacheza mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Dube, alafu namba 10 anakwenda kucheza Stephane Aziz Ki, namba 11 anakwenda kumaliza pale mwamba kweli kweli Pacome Peodoh Zouzoua, mwite Miss MVP wa Ivory Coast msimu kabla msimu uliotamatika. Hivyo ndio vikosi vyetu sisi, na wewe pia una nafasi yako kuweka kikosi chako ambacho nakitarajia kukiona.
Namba 9.
Namba 9 nishamtaja Dube Prince Mpumelelo. Kaka, mbona umehamisha mawazo yako?
Unalo mbaya sana. Unalo mbaya sana.
Ya nini?
Yaani dongo hilo ndugu yangu.
Mtoto kautaka. Mtoto kautaka unampa.
Dozi kubwa sana hiyo.
Mtoto akililia wembe, acha umkate. Kesho akiona ataheshimu.
Dozi kubwa sana. Dozi kubwa sana.
Ndio hivyo Katala.
Mimi natamani bwana kuna baadhi ya wachezaji wapumzike kwa sababu ujue mbaya zaidi katika michezo kama hii.
Brother, haya mashindano hayataki hayo mambo.
Sitaki wapanie.
Unaweza ukasema upumzishe wachezaji, unapigwa ndio umetoka hiyo.
Amna sasa wako benchi.
Lazima uweke fulu mkoko kutafuta matokeo. Bora uanze kikosi bora, alafu watu wapungue, yani baada ya kupata matokeo sasa ndio unafanya mabadiliko kaka.
Sio kwamba uweke nje, mambo yakiwa magumu uwaingize.
Hatujaribu. Sasa ushakuwa magumu, ushachezea mbili, unaingiza papatua papatua, wamepaki box, dakika 90 zimekwisha.
Mimi nakwambiaje, Vital'O hata kama akitangulia 3 kwa kikosi changu labda hichi, wakatangulia 3, alafu baadaye vyuma vikaingia, mtu anakula hata 5, 5 3 6.
Sawa, bana, mimi na Yusuf Katalambula tumetamatisha hivyo, lakini taarifa njema kutoka Tan Nice ni kampuni bora ambayo inazalisha portable nzuri na za kisasa, zinapatikana kwa gharama nafuu mno na bei zake ni tofauti tofauti kulingana na aina ya material ambayo unahitaji. Biashara yako umefungua kubwa, lakini wateja hawaji, maokoto hayawi vizuri, basi tembelea maeneo ya Mabibo Hostel kwenye kiwanda kizuri cha Tan Nice, alafu utachagua bidhaa bora ya portable nzuri, utakwenda kuiweka kwenye biashara yako, utatengeneza zaidi maokoto. Mimi naitwa Nicholas John. Yusuf Katalambula amemaliza hapa. Vital'O ya Burundi, hakika wajipange. Young Africa C ni ya moto kweli kweli. Ukinama nchale, ukiinuka nchale. Kwa heri.